Tunaongelea video ambazo zimefanya bomba sana, tukiangalia kwenye different location, tukiangalia kwenye mavazi, nikimaanisha swala zima la fashion and style. Na leo tuko na Yemi Alade pamoja na Mikasa na video yao ambayo inaitwa Get Through This. Hem, tukaicheki kidogo, tukirudi nitakupa sababu ngapi, nitakupa sababu gani sisi timu nzima ya Storm tumeamua kuingiza hii video kwenye Fly Video.
Baby, don't you worry about a thing. It's a part of it. Love cannot be built overnight. I can guarantee you one thing. It's a fact of life. Love gon' hurt if we do it right. When we're stressing, fighting, crying, baby, know that I will always be by your side. No, there ain't nothing, no, not one thing that could scare me or make me wanna leave your side. Oh, yeah, we gon' get through this.
Tuna sababu kuu tatu kabisa ambazo zimesababisha tuchukue hii video ya Get Through ya Mikasa na Yemi Alade katika Fly Video. Ya kwanza kabisa ni kwamba hii video imefanyikia indoors, nikimaanisha video nzima mwanzo hadi mwisho imefanyikia ndani tu, tunamaanisha ni seti mojawapo tu, ambapo tumeona seti imebadilika kidogo. Kama ukiangalia seti ya kwanza ni na seti ya pili ilikuwa ya hapo kama unavyoona, lakini the whole setup ya seti hii ilikuwa ni amazing, yani tunasema ilikuwa ni imebamba kinoma noma. Ya pili, or the major other reason kwa sababu gani hii video imeingia kwenye Fly Video, ni tunarudi kwenye upande mzima wa mavazi ambao tunaona kwenye the whole video kila mtu akionekana kulikuwa kuna touch fulani ya African print, nikimaanisha kama some sort of touch ya kitenge na material fulani ambazo zinasimama kuelezea African print. Kianza kabisa kwa kuangalia suti, blazers na suruali za Mikasa pamoja na gauni la Yemi Alade. Tunaona vitu vyote hivi vimekuwa na touch ya African print. Ukianza kuangalia hiyo blazer kama hapo unavyomuona huyu kaka kutoka Mikasa, blazer yake ilikuwa ina touch za African print. Tukirudi kwenye gauni la Yemi Alade ni kitambaa cheusi tu, lakini akaongeza kitu kama belt fulani hapo katikati kuonyesha touch of African print. Bila kusahau viatu vya hawa wakaka, kama unapomwona huyu hapo mmoja hapo amevaa full black, lakini chini akamalizia viatu vyenye touch ya African print. Cha tatu na cha mwisho, kwa sababu gani tunasema hii video imedeserve kuingia kwenye Fly Videos, ni the touch of accessories. Tunaona accessories zote za shingoni precisely, kwa sababu tukiondoa za mikononi hizi pete zingine, madini ni haya yanapatikana Afrika tu, lakini tunaona kuanzia ile choka ambayo Yemi Alade ameivaa shingoni mwake ni touch ya African. Pia tukija katika zile kama cheni, sijui nitaziita cheni kubwa kubwa ambazo Yemi Alade nazo amezivaa, all this bado zilikuwa zina present touch ya Africa. Bila kusahau kwamba video hii nzima kama ya magauni ambayo Yemi Alade ameivaa, ukiangalia lile leusi, ukiangalia ile kwenye lile yenye bit of cream, ni magauni ambayo unaweza ukavaa mahali popote pale, inategemea umeamua kuyavaa juu au chini. Nikiongelea juu ni kwamba pale ukatinga na high heels zako na unaendelea poa kabisa, na ukirudi kuvaa chini katika more of a casual look, unaweza ukavaa na sneakers au ukavaa na viatu vyako vya chini. Kwa leo tunaishia hapo, lakini kama wewe una comment au una video yako ambayo unahisi sisi Storm tunabidi kuingiza katika Fly Video, usisite kututumia maoni yako au video yako kupitia contact details unazoziona hapo kwenye screen yako. I go by the name of Lilian Masuka. So right now tunaenda straight kwenye highlights, ambapo highlights tunaangalia vitu gani vimebamba kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye swala zima la fashion and lifestyle.